Haya, bismillahi rahmani rahim. Katika darsa la leo tunaendelea na kitabu chetu cha Taalimul Mutaalim katika sababu zinazofanya mtu kupungukiwa na riziki, sababu ambazo kwamba zinamfanya mtu awe na riziki chache. Hizi ni katika sababu ambazo wamezitaja wanachuoni. Sasa hawa wamefanya bahithi, hatujui kwamba ni kwa kiwango gani, lakini tunaamini kwamba ambacho wamekisema mashehe bila shaka wamekifanyia utafiti wa hali ya juu. Kwasema wanaumu uriana, na kulala uchi, uchi wa nyama ni katika sababu ya kuwa mtu ni fakiri. Walbaulu uriana, na kujisaidia haja ndogo uriana, hali kwa yuko uchi. Wala aklu junuba, na kulala na kula hali ya kuwa mwenye janaba. Wala aklu mutakiana ala jambi, na kula hali ya kuwa ni mwenye kuegamia, kuegemea ubavu, manake amelala kiubavu huku anakula na hali ya kuwa si mgonjwa. Kuna watu kwa ubisho wao wafanya hayo bwana. Leo niko very tired, nimechoka sana bana, kwa anakula huku amelala. Ni katika vitu vinavyopunguza riziki. Watahaulu bisuqatati lmaida, na kupuuza vile vilivyoanguka kwenye sahani. Mtu anakula alafu anaacha chakula kingi kwenye sahani mule, eti yeye ni tajiri, yeye ni bosi, hawezi anakomba komba nini kwanza, hawezi kuokota okota vile vyakula vinavyoanguka. Kufanya yale, kupuuza vyakula vinavyoanguka vile kwenye sahani vinavyobakia bakia ni sababu za kukoseshwa riziki, wewe kuwa na riziki chache, kwa sababu unamuonyesha Mungu kwa vitendo kwamba wewe huna shida. Pale unapookota, unapokomba komba baadhi ya sehemu, yani ni kwamba wamuonyesha Mungu, wamuomba Mungu kwa vitendo, unafanya tafaulu, kiombelezo kwamba Mungu, mimi na sikushiba, nipe tena. Sawa. Kwa hiyo akaeleza mengi, sawa. Katika hayo asema wataruku baiti la ankabuti fil baiti, pia kuiacha nyumba ya buibui katika nyumba bila kuiondosha. Kuiacha nyumba ya buibui bila kuondosha ni katika sababu za ufakiri. Wamwambia Mungu kana kwamba ile nyumba yako imehamwa haina mtu manake. Watahaulu biswalati, na kupuuza swala, mtu swala na swali kwa wakati anaotaka. Wa israu lkhuruji min almasjid, na kufanya haraka kutoka msikitini baada ya swalati alfajiri, baada ya swala alfajiri. Wewe huna uradi wowote baada ya swala, salamu alaykum, salamu alaykum warahmatullah, huyo mbio hapana. Hii kufanya hivyo ni katika sababu za kuleta ufakiri. Wabtikaru bidhahabi la suk, na kuroka kwenda sokoni. Mtu anakuwa ni wa kwanza na kuna kuwangoja watu sokoni. Saa 10 wameshatoka, wameshafika sokoni za alfajiri. Wa ibtau fi rujui minhu, na kuchelewa kurudi kutoka sokoni. Kwa hiyo hayo ni katika sababu zinazofanya mtu anakuwa fakiri. Wataruku duai bil khairi lilwalidain, na kuacha kuwaombea dua wazazi wawili. Kwa hiyo hayo ni katika sababu ambazo wametaja wanachuoni za kukosa riziki na mtu kuwa fakiri.